Pole na hongera kwa majukumu. Tumekuwa na desturi ya matamaduni ya kufanya kikao kila mwanzo wa wiki kuweza kujua maendeleo ya Manara TV. Lakini kabla ya yote, tukiwa kama staff wako, tunaomba utuambie unapokeaje na kujisikiaje pia pale ambapo unakutana na comment mbaya za matusi kwenye mitandao ya kijamii. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanakutukana wewe pamoja na familia yako. Kuna namna inakupotezea utu wako wewe pamoja na familia yako?
Unajua mimi ni mtu wa hoja. Nilifanya press last week nikajenga hoja zangu kuhusiana na chama changu, kuhusiana na nchi yangu na yale mengine ambayo nilibahatika kuyazungumza. Mimi si aina ya mtu ambaye anajibu matusi. Mimi ningetamani watu wajibu hoja za yale niliyoyaibua au niliyoyazungumza. Kujibu matusi au kunitukana, kutweza utu wangu, familia yangu, mimi sioni kwamba natakiwa nijibu chochote. Ni dalili ya watu ambao wamekosa hoja na wanashindwa kujibu hoja nilizozijenga na hawana hoja, ndio maana wanakimbilia kunitusi na kutukana. Kwa hiyo sijibu.
Kuna namna haya matusi yanakukatisha tamaa?
Siwezi kukata tamaa kwa sababu unajua nimeishi katika mazingira ya generation ya sasa ambayo kwa wao matusi kwa baadhi yao ndio maisha yao. Sasa ningekata tamaa au nikikata tamaa, manake hata hichi kikao tusingeona, yaani ningekuwa niko nyumbani au ningekuwa shamba Shungubweni na nahangaika na mazao peke yake, lakini nafanya kazi ambayo inanikutanisha na watu wa kada tofauti, wa jamii tofauti, wa malezi tofauti, waliolelewa na familia tofauti, wametoka maeneo tofauti. Mimi nimetoka Kariakoo, kwetu ni mji wa ungwana, kwetu ni mji wa wastaarabu. Kwetu Kariakoo lugha za matusi utazisikia barabarani kwa wageni, lakini hakuna Mkariakoo unaweza kumsikia akatukana wakajibizana matusi. Sivyo tulivyolelewa. Wazazi wangu hawakunilea kujibizana matusi, wamenilea kuniwezesha kujenga hoja. Kariakoo haijanituma kwenda kujibu matusi. Kariakoo wakinisikia najibizana na mtu matusi, watanilani. Watanilani wale wazee wa Kariakoo ambao wananiamini, ndugu zangu, kaka zangu, mama zangu, wakisikia nimejibu tusi watanilani. Na mimi natakiwa nipate radhi, na nina radhi za wazee wa Kariakoo. Wananiunga mkono, wananipenda, wananionya ninapokosea, wananipa miongozo. Sasa siwezi kujibizana matusi. Matusi, mdogo wangu, nikueleze kitu. Nani kisha kufa kwa ajili ya kutukanwa?
Hakuna.
Yaani kwamba huyu katukanwa sana mpaka kafa au kalazwa hospitali. Ukitukana, ukijibu, mnaonekana wote akili zenu moja. Sijibu tusi na sitajibu. Kwa bahati nzuri sasa hata kuona matusi naambiwa tuna kama wewe unavyoniambia. Muda sina mimi wa kujibizana, kusoma, sijui yani. Hata sijui. Mimi najenga hoja, nimemaliza press namaliza. Nimeruhusu maswali, wameuliza kila aina, ndio nishamaliza tena. Tunakwenda katika mchakato mwingine. Chama changu cha Mapinduzi, rais wangu Mama Samia, viongozi wangu wa chama hawatanipa busara yao, hawatanipa miongozo yao, watanichukia nikianza kujibizana matusi. Chama cha Mapinduzi hakielekezi makada wake kujibu matusi. Tunajenga hoja. Training yetu ni kujenga hoja ya kutetea chama, ya kuinadi ilani. Mama Samia anatukana mangapi? Rais wa nchi anatukana, itakuwa mie bwana Kiparanganyika, mzee wangu mzee Kikwete wanamtukana mangapi? Yeye na familia yake. Rais Magufuli alipokuwa madarakani katukanwa matusi mangapi? Leo hao hao wanajitia rai Magufuli, Magufuli, lakini hao ndio walikuwa wakiongoza kumtukana. Sasa itakuwa mie jamani, ambaye kijibosi tu cha Manara TV, sidhani kama kuna haja ya kujibu matusi. Tutajenga hoja, wanao uwezo wajibu hoja.
Pengine kuna ambao wanakutukana kwa kufuatisha mkumbo. Ameona umepostiwa mahali, posti ambazo comment ambazo zimetangulia ni comment za matusi, na yeye anafuatisha kwa maana pengine amemuona Isa anamfahamu, Ali anamfahamu, na yeye ana comment kulingana na ambao wametangulia wamecomment. Haji ni mtu wa namna gani kwa mtu ambaye anamtazama tu Haji Manara ni mtu wa namna gani?
Mimi bwana naangalia kwa sasa hivi peji chache. Kwanza muda mwingi nakuwa niko barabarani nakimbizana na campaign, huko ndo kwenye kura site. Hawa wanaongea mitandaoni wengi wanatokana, kwanza asilimia kubwa hawakujiandikisha. Kwa hiyo mimi akili yangu iko site tani kuzisaka kura za Mheshimiwa Rais, kusaka kura za wabunge wa Chama cha Mapinduzi na madiwani. Akili ya mitandaoni mimi haipo kabisa. Ni mtu wa social media, ni mtu najua mambo yale, mimi na experience kwenye social media, lakini sasa hivi sio time yake tena. Sasa hivi time ya kukimbizana na kura. Mtu wa aina gani? Ni mtu wa hoja, mkali kwenye hoja, na anazijenga hoja kwa mujibu wa utaratibu. Ni mtu ambaye nimejaliwa kitu kimoja, subira. Naacha muda utaongea katika kila jambo. Kwa hiyo watu wakitukana hawa tuwasubirie muda wake mwafaka wa kujibu, ikibidi tutasema, lakini tutasema kwa vitendo baada ya tarehe 29 Oktoba tutakapokuwa tukishangilia ushindi wa kishindo wa heshima na ushindi mnono wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuache time itatueleza. Na nyinyi staff wetu wa Manara TV, msifadhaishwe wala msihuzunike. Mimi niko strong kuliko jana, kuliko juzi, kuliko yani niko vile vile. Matusi kwangu nilisema juzi kwenye press ni kama mafuta ya mgando, kitukana nachukua najipaka. Maisha hayanipunguzii chochote, sana sana yanaonyesha kaliba yangu, yanaonyesha ustahimilivu wa kisiasa nilionao. Mama Samia Sheikh anatukanwa na rais wa nchi, dola ya nchi iko chini yake, majeshi yote, yeye ndo amir, kiongozi mkuu wa majeshi ya nchi hii yote na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Na wanaotukana wengine peji zao zinaonyesha na majina, wengine walivyo wasivyokuwa yani na akili timamu, namba za simu, location, ukiona na angeweza kuchukua hatua. Angeweza kuchukua hatua. Ushaona kama mtu kwa sababu anamtukana rais sasa hivi, hasa kipindi hicho wanaachwa. Sasa kama rais anatuelekeza hivyo, mwenye jeshi, mwenye kila kitu, si wengine anatukera nini? Wewe ushaona rais anajibizana mtu kwenye mitandao au anatuma watu wake? Hapa ni jambo hilo. Ananadi sera, anaeleza ilani, anasaidia Chama cha Mapinduzi, Anaelezea mipango yake kama mgombea, hashughuliki na kujibu tusi. Hayo ndio mafundisho sahihi makada wa Chama cha Mapinduzi natakiwa tukayafanye na kuyazingatia. Asanteni, twendeni kwenye vikao kazi.